Dr. Revocatus Masanja ni meneja wa mradi wa afya kamilifu kwa mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara ni moja kati ya mikoa bora kabisa katika eneo la uwekezaji. Kabla hatujaja Mara tulikuwa tuna hofu kubwa kwamba ni eneo ambalo linatajwa si rafiki, watu wake ni wakatili, hali ya usalama si nzuri, lakini tangu tumefika hapa hatujawahi kushuhudia tukio la namna yoyote ile la uvunjifu wa amani katika ngazi ya jamii. Hiyo inaonyesha kwamba amani na utulivu uko kwa kiasi kikubwa sana. Eneo ambalo lina amani kwa kiasi kikubwa linatoa fursa ya shughuli za uwekezaji kwa kiasi kikubwa, kwamba mtu anaweza kufanya uwekezaji na pasipo bughudha yoyote ile. Wana Mara ni watu wakarimu sana, tofauti na ilivyokuwa ikisemwa miaka ya nyuma. Musoma ni mji ambao uko kwenye peninsula, una bichi, umezungukwa na bichi pande zote. Unatoa fursa kwa watu ambao wangependa kuja kuwekeza kwenye mahoteli au huduma za namna hiyo. Kuna maeneo ya kuvutia sijawahi kuona katika nchi hii. Bichi zake ni nzuri, bichi zake ni safi. Ni fursa ambayo bado haijawekezwa kwa kiasi kikubwa, niseme hivyo. Lakini sambamba na hilo, mkoa wa Mara na halmashauri zake kwa maana ya Bunda, Serengeti, Tarime, Rorya, inatoa fursa za uwekezaji tofauti na haya niliyosema, lakini kuna fursa za uwekezaji kwenye eneo la kilimo. Kama ambavyo tunajua mkoa wa Mara umezungukwa na ziwa, almost halmashauri zote zimeguswa na ziwa. Inatoa fursa ya kilimo cha umwagiliaji. Ina bichi nzuri, ina maeneo mazuri ya umwagiliaji. Kwa watu ambao wangependa kufanya shughuli za kilimo, fursa iko wazi. Lakini kuna mbuga ya wanyama ya Serengeti, ambapo kabla ya watalii kuingia Serengeti kuna fursa ya ujenzi wa mahoteli, kwamba watu watafika hapa, watapumzika, wataingia mbugani, siku wanatoka mbugani kurudi maeneo yao, watapumzika mkoa wa Mara. Kwa kuna fursa hiyo ya utalii ambayo haijawekezwa kwa kiasi kikubwa. Na niseme tu kwamba serikali sasa hivi imeikumbuka mkoa wa Mara, inapanua uwanja wake ili uweze ku accommodate ndege kubwa za size mbalimbali ambayo itatoa fursa ya watu kufika Mara kwa urahisi. Sasa hivi Mara tunafika kwa njia ya barabara pamoja na njia ya maji, lakini baada ya muda mfupi wataweza kufika kwa usafiri wa anga, na hiyo itafanya shughuli za uwekezaji sasa kuwa ni rahisi, utalii utaweza kufanyika kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo niwakaribishe, Mara ni salama, Mara ni nzuri, ni sehemu salama sana kwa kufanya uwekezaji. Karibuni.
Naitwa Mr. Mara Solomon, ni meneja wa CRDB tawi la Musoma. Kuna maonyesho ya Mara International Expo ambayo ni maonyesho ya kimataifa tunayotegemea kuyafanya au kufanyika katika mkoa wetu wa Mara kuanzia tarehe 2 mwezi wa 9 hadi tarehe 11 mwezi wa 9. Maonyesho haya CRDB ni miongoni mwa wadhamini wakubwa ambao wameyadhamini ili kuhakikisha kwamba fursa za Mara zinaonekana wazi kwa wawekezaji. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama meneja wa CRDB Musoma ambaye pia nitakuwa ni mwenyeji kwenye mambo yote ambayo yanahusikana na masuala ya kibenki kwenye mkoa wetu, na kama mdhamini, kuwakaribisha wawekezaji wote, kuwakaribisha wajasiriamali wote, wadogo, wakati na wakubwa. Kutakuwepo na fursa nyingi, kutakuwepo pia na mafunzo mengi. Kwa hiyo kama benki ya CRDB tutakuwepo kwenye maonyesho kwa kushiriki moja kwa moja, lakini pia tutakuwa na fursa nzuri ya kuwafundisha wananchi wote kwa ujumla masuala mazima ya kifedha na mambo ya kibenki kwa ujumla. Kwa hiyo wakaribie sana, tutakuwa na banda pale, tutafundisha mambo mengi sana, lakini tutakuwa pia kwenye nafasi nzuri ya kuelezea fursa zinazopatikana katika mkoa wetu wa Mara na ni namna gani benki inaweza kuhusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba hizo fursa zinaweza kuzaa matunda.
Tambulisha kabisa. Kwa majina naitwa Geoffrey Komoro, ni afisa anayehusika na huduma na elimu kwa mlipa kodi kwa mkoa wetu wa Mara. Sisi kama mkoa wa Mara TRA tutashiriki kwenye hayo maonyesho ya TCCIA katika mkoa wetu wa Mara ambayo yatatarajiwa kuanza tarehe 2 mwezi wa 9 mpaka tarehe 11. Hivyo nawakaribisha wafanyabiashara wote waliopo mkoa wa Mara pamoja na wajasiriamali waweze kufika kwenye viwanja vya Mkendo waweze kupata elimu. Na katika maonyesho hayo kuna baadhi ya huduma tutatoa ikiwemo kutoa tini ambayo namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wakazi wote wa Mara, wafanyabiashara na sio wafanyabiashara waje kupata elimu. Sisi TRA mkoa wa Mara tutakuwepo kwenye maonyesho haya.
Kwa majina naitwa Boniface Ndengo, mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA mkoa wa Mara, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya maandalizi maonesho ya Mara International Business Expo yanayofanyika tarehe 2 mpaka 11 mwezi wa 9 mwaka wa 2022 manispaa ya Musoma mkoa wetu wa Mara. Napenda tu kuambia kwamba katika jitihada za kuijenga Mara kama eneo la kimkakati katika uchumi wa Afrika Mashariki, tumewaalika pia shirika la Amref Africa kwa ajili ya kuja kutoa huduma za masuala ya afya ili kutoa elimu na kuwajenga wanamara kuwa tayari kuishi maisha ambayo yatawawezesha kuchangamana na jamii za watu wengine. Maana sasa Mara kama eneo la biashara na uwekezaji litapokea wageni wengi, na kwa sababu hiyo litahitaji pia elimu ya kutosha ya namna ya kujikinga na kujilinda na kujihifadhi afya zao, kuepuka maambukizi ya virusi vya korona, lakini virusi vya magonjwa ya ukimwi. Nitumie fursa hii kuwaalika wawekezaji, wafanyabiashara kutoka mikoa mbalimbali Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote kwamba Mara ni kituo sasa cha kimataifa katika masuala ya biashara, utalii na uwekezaji. Kwa hiyo tunawaalika waje washirikiane na wanamara kwa ajili ya masuala ya biashara. Tuna fursa nyingi kama ambavyo mtakuja kujionea kupitia maonesho yetu ya Mara International Business Expo. Kwa hiyo wote ambao mnafikiria kwamba mnahitaji kufanya uwekezaji mpya kwenye sekta za utalii, sekta za madini, sekta za kilimo, sekta za uvuvi na ufugaji, Mara tuna eneo zuri, Mara tuna fursa nyingi ambazo zinawezesha hayo yote kufanyika, na kwa hiyo tunawakaribisha mtembelee maonesho yetu ya Mara International Business, mjionee wenyewe kwamba kweli Mara ni eneo la kimkakati kwa ajili ya shughuli za biashara, utalii na uwekezaji.